Yapo mengi yaliyotokea baada ya ghorofa jijini Dar es Salaam pale Kariakoo kuporomoka, na wengine wamejikuta wakiwa hatiani baada ya kukiuka sheria. Sasa hili limemtokea Niffer ambaye anafahamika kwa majina ya kuzaliwa kama Jennifer Jovin. Baada ya ghorofa Kariakoo kuporomoka, basi yeye aliingia kwenye mitandao ya kijamii Instagram na TikTok na kuwasihi watu wachange fedha ambazo zitaenda kusaidia wahanga walioporomokewa na ghorofa Kariakoo. Na kwa taarifa ya Niffer, mpaka jana tarehe 18 mwezi wa 11 2024 alikusanya kiasi cha shilingi milioni 37 kupitia mitandao tofauti tofauti, na jambo hili moja kwa moja likawa limefika ngazi za juu na kumfikia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Sasa baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuona video hiyo ya Niffer akichangisha michango hiyo, aliagiza kutafutwa kwa Niffer ili kueleza alipata wapi mamlaka ya kuchangisha fedha kwa wahanga Kariakoo. Niffer aliibuka na kueleza kuwa hana wasiwasi na yupo tayari kushirikiana na mamlaka. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram, Niffer aliandika, "Sina wasiwasi kabisa, maana nimenyooka na nia yangu ni ya dhati." Amesisitiza kuwa alichokifanya kilikuwa kwa nia njema, ingawa anakiri hakufuata taratibu sahihi. Sasa maoni mbalimbali ya Watanzania mitandaoni yameibuka, wengi wakimpongeza kwa moyo wa kusaidia, huku wengi wakimtaka awe mtulivu na kufuata sheria ili kuepuka matatizo zaidi. Sasa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alitoa amri ya kukamatwa kwa Niffer kufuatiwa tuhuma za kuchangisha pesa za majanga bila kibali mamlaka. Tamko hili limekuja baada ya kubainika kuwa Niffer alihusika katika zoezi la kuchangisha michango kwa ajili ya wahanga wa ajali ya Kariakoo, jambo ambalo linakiuka sheria za nchi kuhusu michango ya misaada. Majaliwa amesisitiza kuwa zoezi la kuchangisha pesa kwa madhumuni ya kusaidia wahanga linapaswa kufanywa kwa taratibu zinazozingatia sheria na kupitia mifumo rasmi ili kuepuka udanganyifu na matumizi mabaya ya fedha za umma. Na jana Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa akitoa idadi ya vifo na majeruhi alisema kwamba gharama zote zitatolewa na serikali, kwa maana ya wote ambao wamepatwa na janga hilo na wapo hospitali watahudumiwa na serikali. Sasa zipo comment mbalimbali mtandaoni kufuatiwa kwa Niffer kukusanya michango hiyo. Huyu anaitwa Labela Mafia anasema, nilichojifunza ni kwamba usiwe front kuhusu jambo linalohusu jamii, hasa lenye uhusiano na fedha, hata kama ulifanya kwa nia njema. Sio rahisi watu kukuelewa hata kidogo. Lakini hebu tupite kwenye sheria inasemaje? Je, alichokifanya Niffer ni kitu sahihi? Sheria ya usimamizi wa maafa ya mwaka 2022 kifungu cha 36 kifungu kidogo cha pili kinasema mtu ambaye atakusanya michango au misaada kwa ajili ya jamii iliyoathirika na maafa na kutowasilisha katika kamati husika ya maafa atakuwa ametenda kosa na atatiwa hatiani. Hivyo kufuatiwa sheria hiyo, Niffer ana makosa na tayari ameshafika polisi, kituo cha polisi Dodoma, maana alikuwepo Dodoma. Amekabidhi simu ambazo miamala yote inachunguzwa kuona kama kuna hali yoyote ya udanganyifu au kuna chochote ambacho kinaendelea pasipo serikali kufahamu. Ulikuwa nami Limi nikikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea kupitia CFM 103.3. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya taarifa zote na zaidi, haswa Niffer amefikia wapi mpaka sasa hivi. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata taarifa zote.